Kaka mwenye gari, sogeza kigari. Taratibu. Hata nyewe watu wa maua. Ndio utanifuata mimi. Mwili unapita hapa jamani, tunaomba kidogo. Utanuzi wa makano wa njia. Sasa jamani, ndugu zanguni, hapo kinachofuata ni kidogo njia imebana, kwa hiyo tupunguze. Angalia hiyo kona hapo mlipoweka. Sasa hapo kama mnaweza kuishusha chini ingekuwa vizuri. Mko peke yenu, kumbukeni. Beni ingia hapo. Hapo. Ongeza nguvu, ongeza nguvu. Ongeza nguvu kwa familia. Au kama unaweza ongeza nguvu. Taratibu ndugu zanguni.
Twende. Twende hiyo.
Tuna pikipiki hiyo.
Sasa hizo kama. Twende hiyo.
Beni jitahidi hapo kula
Hapa tunakula hapa. Wapi hiyo?
Mbele hapo, mbele kulia.
Kulia. Kulia haiwezekani. Kulia haiwezekani.
Hapa. Beni hapa.
Tunapanda hapa.
Pokea.
Tunapokea. Hapo tunapokea hapa ina shida. Mwingine atangulia kwa mbele.
Mwingine atangulia hapo.
Mwingine atangulia kwa mbele. Machini hapo. Twende Beni, twende Beni. Nipate. Hiyo nguo yako imeharibu utaratibu. Naomba kidogo. Naomba kidogo.
Napanda hapo eh.
Tunaomba njia kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu Grace Vincent Mapunda. Tunaomba njia tafadhali. Tunaomba njia, lakini wakati huo pia niseme tuendelee kuwa watulivu kwa sababu tunaingia kwenye ibada ya mwisho. Tunaingia kwenye ibada ya mwisho. Tunaomba utulivu uwe mkubwa. Simple, naomba ongoze.
Tangulia mbele. Tutageuza tukiwa hapa. Kidogo taratibu. Taratibu. Nyie wa mbele mliokaa huko wasaidieni hao.
Asante. Mwili wa mpendwa wetu Grace Vincent Mapunda unawasili. Mwili unawasili, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu, tunaomba space. Tunaomba space. Tunaomba space.
Ah, twende hapo hapo, geuka.
Tunaomba space.
Hapo hapo.
Tunaomba space.
Twende twende.
Tunaomba space. Nenda salama Grace Mapunda. Grace Mapunda, nenda ungali salama. Watu wachache, watu wachache tu. Watu wachache taratibu. Asante, asante Tito, asante Tito. Asante Beni Kinyaia, asante Sarito. Watu wachache. Watu wachache. Ikae jeneza kwanza. Tukishaliweka kwa. Basi tunaomba tupungue, tunaomba tupungue. Tunaomba tupungue sasa, tuwakaribishe wachungaji wetu wa kiroho.
Haya makosa ndiwe wa kuokoa, sina cha.
Nili mtu unishike, nili mnyonge nishike, nili chafu na njaa, nioshe nisijafa, nikungo japo chini na kwenda kaburini, nipa mbinguni na kuona ezini, roho yangu na iwe rahani wako wewe.
Basi namuomba mtumishi wa Mungu Baraka aweze kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa.
Tuombe. Baba Mungu mwema na mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ulikuwa pamoja nasi katika ibada ya kwanza. Asante, na wakati huu tunapoenda kumaliza, uwe pamoja nasi. Anza nasi na umalize nasi kwa uzuri na kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, tuseme amen.
Amen. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Mungu kwa kutupa nafasi hii tena ya heshima kubwa kwenda kumpumzisha mwili wa mpendwa wetu, na kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, amen, kwa ujumbe wake ambao amehubiri pale, nami nilikuwa sitaki niwaweke niongeze, lakini tu nikumbushe kwamba alizungumza kwa habari kwamba mtu anapokuwa analala mauti, mtu anapopumzika, kuna mahali anaenda, na kama kuna mahali anaenda, kuna watu wanampokea. Kwa swala la wewe na mimi la kujiuliza ni kwamba utakapofika wakati wa kulala kama madada yetu, tunasafirisha Mbeya au tunasafirisha Kilimanjaro, maana yake huo ni mwili wa marehemu, ila marehemu mwenyewe kuna mahali ameenda. Na kwa kuwa Mungu ametupa nafasi hii ya heshima ya kupumzisha mwili wa mpendwa wetu, lakini tunaamini ya kwamba mwili wake kuna mahali, roho yake iko mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Tunaamini mambo mawili, na kila na kwa dini zote zilizoko hapa tunaamini kwamba kuna ufufuo wa milele, kuna ufufuo wa uzima. Biblia inasema kama kuna ufufuo wa uzima, kama kuna ufufuo wa dada yetu, basi kama kuna ufufuo wa uzima, pia kuna ufufuo wa watu kwenda mahali pema peponi, na kuna ufufuo wa watu kwenda jehanamu. Kwa hivyo naamini kila mmoja anaamini hivyo, na kama tungekuwa hatuamini hivyo, tusingehubiriwa kuacha matendo mabaya, kuacha matendo yasiyofaa, kwa sababu tunaamini kila anayetenda matendo yasiyofaa yaliyo machukizo mbele za watu, mbele za jamii, mbele za mwanadamu mwenzako, ni kwamba hata kama unafanya sirini, lakini kuna siku Mungu atayaweka kweupe. Kwa hiyo tunamweka mwili wa dada yetu hapa, lakini sisi tuliobaki tuanze kujifikiria kwamba ipo siku yetu, yapo majira yetu, ipo nyakati yetu. Kwa kumalizia, kabla hatujashusha mwili, waliokuwepo kwenye ibada siku ya jana pale nyumbani, nilisema kwamba Biblia inasema Daudi akishalitumikia shauri la Bwana au kusudi la Bwana akalala na wazee. Kila mmoja wetu aliyoko hapa analo kusudi ambalo Mungu amempa. Ni maombi yangu, kusudi ambalo Mungu amekupa, basi lifanyie kazi vizuri, kwamba hiki Mungu alichokupa na akakufanya uendelee kuishi, kuna wakati sasa lile kusudi litaisha na Mungu anasema sasa inatosha. Na kama inatosha, basi sisi tunaobaki tunaliangalia kusudi lako unalimalizaje. Haleluya. Watu wanasema heri mwisho wa nini wa jambo kuliko mwanzo wa nini wa jambo. Kwa hiyo tunaamini maisha yako inawezekana umekosea kosea sana, lakini nilisema